Maana BILA RUKSA YAO HAYAENDI. Lazima tutake ruksa kwao kwamba jamani, mturuhusu
Halafu anakuja mtu kama Yusufu bin Diwan, mshipa wa shingo unamtoka akiwa anatetea jambo hili kwamba limo hili la kubalika katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa ni uzushi na ni haram, bali ni katika shirku billahi azza wa jalla.
Tujenge msikiti,
Hapo sasa ndio mahalu nizaa. Hebu ndugu yangu wewe mzee wa mihemko, hebu tuliza kwanza akili yako sasa, twende sambamba. Eti hapa aliposema kwamba na huu ndio msikiti ambao walio uasisi hawa wazee waliokufa ambao wako hapa wamelala hapa makaburini, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nafahati zao, yani tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ile sharaf, utukufu wao. Hii ni tawassul. Basi tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunawaomba watupe ruhusa. Eti tayari anakurupuka jitu linasema kwamba huo ni ushirikina. Subhanallah. Yani na wewe kabisa unaaminishwa kwamba haya maneno aliyosema Sheikh Al-Hadi hapa tayari ni shirki. Hivi unaamini kabisa hapo ulipo kwamba Sheikh Al-Hadi alikusudia hawa mashekhe ndio miungu? Unaamini hicho kitu? Jamaa wana akili gani hawa?
Alafu maneno yako wazi
Maneno mepesi mno tena yako wazi kabisa. Yaani hawa ndio nakwambia wana kitu kimoja. Wana tabia ya kuchukua maneno, wanayaunda wao wenyewe, alafu wanampachika mtu, kisha baada ya kumpachika mtu ya hayo maneno, alafu wanaanza kupata tabu kuyatolea fatawa yale waliompachika huyo mtu.
wenyewe.
Ndio walivyo hawa wahuni wa kisalafi uchwara aka at-talafiyatul wahabiyya, mawahabi wakubwa, waharibifu wakubwa hawa.
Na hapa shekhe, lazima pia wanaotufuatilia wafahamu kwamba hawa waliopo hapa si watu wapuuzi, ni mashehe.
Sah. Sahih. Ni mashekhe hawa, hawawezi kufanya ushirikina hawa hata siku moja.
Hapa ilikuwa ni mwendelezo wa kumtetea huyo shekhe aliyefanya hicho kitendo cha kuomba katika makaburi kwa kudai eti watoe ruhusa wale mabwana ili msikiti ujengwe. Kwa hiyo inatakiwa tufahamu kuwa mpaka huyo shekhe anasema maneno hayo ya kuwaomba hayo, yeye anaitakidi kuwa hao waliolazwa katika makaburi hayo hapo wana sehemu katika tasarufati wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kadhalika anaamini na kuyakini kwamba wana uwezo wa kufanya jambo kama walivyokuwa hai, au wana muujiza fulani wanaweza kuufanya, au wana nguvu za giza ambazo wanaweza kuzitumia katika kutengeneza jambo fulani, na kama hawakuombwa idhini basi wataliharibu hilo jambo. Hiyo ndio itikadi yake, na hivyo ndivyo anavyoitakidi yeye. Ndio maana akasema bila ruhusa yao huo msikiti hauwezi kujengwa.
Tujenge msikiti mpya. Maana BILA RUKSA YAO HAYAENDI. Lazima tutake ruksa kwao kwamba jamani, mturuhusu tujenge msikiti mpya kwa baraka zenu insha Allah.
Anayakini hivyo kwamba hawa watu wana tasarufati, hawa watu hawa msione wamelala hapa, lakini wana shani hawa, wana jambo hili wanaweza kalifanya, hawa wana nguvu za giza hawa. Ndio itikadi yao, wanawaomba watu makaburini wote wanaitakidi hivyo kwamba hawa kwa sababu ni masharifu hawa wana kadha na kadha, wakawaadhimisha kinyume na sheria ya Uislamu inavyotaka. Sasa mimi Yusufu Diwani nikuulize swali wewe, ili ukalijibu kwa niaba ya huyo shekhe ambaye umekuja kumtetea hapa. Hivi kweli hao mababu zake aliyowaomba huyo shekhe, alipowaomba ruhusa walimwambiaje? Walimruhusu au wamemkataza? Pale alipoomba kwamba kwa baraka zenu kadha na kadha, hivyo alimruhusu alimkataza? Tukuulize swali wewe, alafu ukamjibie kwamba walimkataza au walimkubalia bana, ndio maana jambo laendelea. Hilo la kwanza. Na lau kama angetokea yeyote katika hao waliokufa akanyanyuka akasema basi nimekukubalia mwanangu, njoo ujenge msikiti, basi kama wasingezimia wale jamaa, yeye na watu wake wangekimbia, wasingerudi tena kwenye makaburi hayo mpaka leo. Wangesema kuna mzimu pale, kuna mzimu. Kuna mzimu gani? Si mmewaomba wawape ruhusa? Basi ndio wamewaruhusu, wamekuja wenyewe.
Sasa unaona kwamba ni mambo yanaenda na kinyume na akili kwanza ya kawaida, na ndio maana sheria pia ikayakataza. Wewe wamuombaje mayiti? Mtu ambaye amekufa umemuosha wewe, ukamgeuza huku na kule, ukamvalisha sanda, ukampakia udongo, hakuweza kujitikisa wala kusema bana niacheni bana msinizike, alafu enda kumuomba bana. Na lau kama atatokea akaja au akaja akakwambia bana mimi wale maombi yako, pengine umekaa unakula chakula mwenyewe, umekaa nyumbani, afu akwambia yale maombi yako uliomba juzi mimi nimekuja kukubalia, basi hutolala siku hiyo, hata hiyo nyumba utaihama, kwa sababu ni mambo kiakili hayaingii. Waenda kwenye kumuomba mtu wa kaburini, na ndio maana Allah ameyapiga vita mambo hayo na kuyakataza. Hawana tasarufati yoyote, wale washakufa wala hawajui kinachoendelea. Watu inatakiwa wakienda kwenye makaburi wabaki katika mafunzo ya Uislamu. Mtume swalla sallam ametaja hadithi mbalimbali za namna ya kusema makaburini, assalamu alaykum ya ahla ad-diyar wa inna insha Allah bikum lahiqun nas'alu Allah lana wa lakum al-afiya, na alfadhi mbalimbali zilizokuja kama qala sallallahu alaihi wasallam, na alfadhi mbalimbali zilizokuja katika jambo la kuwaombea watu wa makaburi unapokuwa umeyatembelea hayo makaburi, na si kwenda kuwaomba wao, waombaje wafu bana. Ama kudai kwake bwana Yusuf bin Diwan kwamba hivi kweli hao mashekhe unataka kutuambia kwamba hawajui shirki, eh? Hawajui shirki, hawajui kadha. Ndiyo wajua, lakini wafanya. Wanaweza wakajua alafu watu wakafanya, akajua kwamba hii ni shirki na hii ni bid'a, ni khurafati, huu ni uongo, lakini akafanya hivyo hivyo. Na sisi twajua kwamba, au aliposema kwamba hivi kweli hawa mashekhe unataka kutuambia kwamba mashekhe wamekusudia shirki, wamekusudia kwamba hawa ni miungu na waomba? Hapana, hawajakusudia kwamba ni miungu wale, na sisi twajua kabisa kwamba hawajakusudia kwamba ni miungu kabisa, hawakusudia kwamba ni miungu, bali wana itikadi waliokuwa nayo ya kwamba hawa watu hawa wanaweza kufanya jambo hawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu walikuwa ni mawalii, masharifu au wahakadha. Sasa hilo lililokatazwa na sheria ya Uislamu, hairuhusiwi kufanya hivyo, kwenda kuwaomba wao. Kwa hiyo usitake kutuzuka kwamba yeye ina maana yeye unataka kutuambia kwamba Sheikh wanasema kwamba hawa ni miungu, hawasemi ni miungu. Kwani na mimi nakuuliza swali, hata hao makufar walioambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wanaomba kinyume na Allah jalla wa ala, wayaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah au ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Kwani wao walipokuwa wakiwaomba hao wafu, masanamu, malaika, wewe unafikiri walikuwa wanajua kwamba huyo ndio Mungu aliyeumba? Wao wajua kwamba kuna muumbaji Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiye anayekimbiliwa wakati wa kurab na matatizo, yeye ndiye ana uwezo wa kila kitu, lakini wanafanya eti hawa ni waombezi wetu mbele za Allah jalla wala, watafikisha maombi yetu kwake, hawa watatukurubisha sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ilikuwa itikadi yao, lakini Allah jalla wa ala akakiita kitendo chao kwamba ni ashirku billahi, na ndio maana sisi tulikemea jambo hili. Lakini mfano mwingine ni wewe mwenyewe, kwani wewe hujui kwamba unapotusingizia kwa uongo wako uliota mapembe huo kwamba hawa wanachukua mshahara Vatican, mshahara unapita Saudia, afu unakuja Pongwe, Pongwe na viunga vyake wanaanza kugawana. Kwani wewe hujui kwamba huo ni uongo? Wajua fika kwamba hapa mimi nadanganya na huu ni uongo na nitakutana nao mbele za Allah Subhanahu wa ta'ala, akiwa sema hivyo hivyo. Sasa ndio wewe halali kwamba kwani Yusufu Diwani hajui kwamba huu ni uongo? Wajua kwamba ni uongo, lakini waamua kufanya tu kwa sababu ya ujeuri wako uliokuwa nao. Kwa hiyo usilete hiyo, sio hoja ya kielimu kuileta kwa watu. Hizo ni hoja za watu wasiosoma dini, kwamba hata shekhe fulani hajui basi kwamba hili liko hivi. Yawezekana ajua, lakini akafanya makusudi au akawa na shubuhati zake ambazo anazitegemea yeye na mfano wa mambo kama hayo. Kwa hiyo usilete hoja hiyo tena, ni hoja ya watu wasiokuwa na misingi ya ilmu. Ama kudai kwako kwamba hiyo ni tawassul, sitakutaka dalili katika hilo. Hiyo tawassul imethibiti wapi aliyofanya shekhe wako huyo katika makaburi hayo, au mnaizofanya nyinyi mkienda kwenye makaburi kuwaomba wafu kwa shida zenu mlizokuwa nazo na matatizo yenu? Ni wapi dalili ya tawasuli ya sampuli hiyo? Hamna dalili.
Na kama mnazo zileteni kwamba dalili zetu kutoka katika Qur'ani au sunna za Mtume SAW sallam au salafu walifanya hivi. Ni nani katika salaf alienda kwenye kaburi akaomba kwamba nakuomba wewe kwa vile ulivyokuwa wewe ni mtu wa ibada kadha, tunakuomba nyinyi watu wa Badri, tunaomba nyinyi watu wa Uhudi, watu waliopigana jihad fi sabilillah, sisi tuna matatizo, tutatulieni matatizo yetu, au kwa baraka zenu au kwa kadha. Mmetoa wapi hayo kama si katika shirku billahi azza wa jal, kama sio katika bid'a na khurafati mlizokuwa nazo, mmetoa wapi? Na hapa nataka niseme maneno, sehemu ambayo ahlul bid'i wal ahwa wanachezea sana ni katika jambo la atawassul. Kwa hiyo mimi nitaeleza insha Allah kwa kifupi atawassul, jambo hili, kwa sababu ni bahari ambayo wanaiogelea sana na kupitisha mambo yao kuyahalalisha kwa nembo ya kwamba sisi tufanye tawassul hapa, hakuna ubaya. Kila kitu tumesema kinataka dalili katika Uislamu. Huna dalili hutaki kuzungumza. Atawassul ayuha nnas imegawanyika sehemu kadhaa. Tawassul ni nauan, ina sampuli mbili. Kuna atawassul almashru' wa atawassul almamnu'. Tawassul ambayo imewekwa kisheria na inafaa, na tawassul ambayo haifai kisheria. Na tawassul almashru' imegawanyika, ina vigawanyo vitatu. Kabla ya kuvitaja hiyo vigawanyo, inatakiwa tujue maana ya wasila ni nini. Alwasila au tawassul. Atawassul au alwasila ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali ambayo anairidhia Allah jalla wa ala, kwa matendo ambayo anayaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maana ya tawassul, yani kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia amali ambazo anaziridhia yeye Allah jalla wa ala, ndio maana ya tawassul. Kwanza lifahamike hilo, kisha tufahamu kwamba tumesema kwamba tawassul al-mashru', kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali ambazo zimewekwa kisheria na Allah jalla wa ala, imegawanyika vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza, na kila kigawanyo kina dalili yake. Kigawanyo cha kwanza ni at-tawassulu ila Allah subhanahu wa ta'ala bismi min asma'ihi al-husna au sifati min sifatihi al-azima, ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba yeye Allah jalla wa ala kupitia jina miongoni mwa majina yake Allah jalla wa ala, au sifa miongoni mwa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, mtu anaweza akasema Allahumma inni as'aluka biannaka ar-rahmanur rahim an tuafiyani, ewe Allah, ninakuomba wewe kwa kuwa wewe ni ar-Rahman, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, unipe afya mimi, uniondoshee machukivu mimi, au antarhamani, unirehemu mimi, wa hakadha. Au zimekuja hadithi mbalimbali, Allahumma inni as'aluka bikulli ismin huwa lak samaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au 'allamtahu ahadan min khalqik au ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaibi 'indak an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Zimekuja ahadithi mbalimbali za at-tawassul bi asma'illahi subhanahu wa ta'ala. Au kaomba kwa sifa ya Allah jalla wa ala, kama ewe Allah, ninakuomba kwa kuwa kwako juu ya arshi uniondoshee mtihani huu. Lakini tukisema hivyo Yusufu Diwani ataelewa zaidi, miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na mfano wa hivyo kumuomba Allah jalla wa ala, na dalili yake katika Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, na ana Allah jalla wa ala majina yaliyokuwa mazuri muombeni kupitia majina hayo. Jaiz, tawassuli hii inafaa kisheria. Au alqismu athani min hadhihi al-aqsam ath-thalatha ni at-tawassul ila Allah ta'ala bi'amalin salihin qama bihi al-'abd, ni kutawassal, kujikurubisha kwa Allah jalla wa ala kupitia amali njema aliyoisimamia mja katika kuifanya. Kwa mfano, wewe umefanya matendo yaliyokuwa mema, kuna jambo hilo ulilifanya kwa ikhlasi sana, pengine alikuja mtu kwako ni fakiri, afana Allah wa iyyakum, hana chochote cha kukidhi mahitaji yake, analala hoi, njaa, Ukaamua kuchukua milioni 10 hii nakupa hii lillahi rabbil alamin, ikusaidie wewe na familia zako au wewe na watu wako. Ukampa milioni 10 hii, mtu akaenda akafanya chochote akachokifanya, ima moja amepata au hakupata, lakini wewe umetoa lillahi rabbil alamin, umefanya hivyo lillahi rabbil alamin, ukampa. Halafu zama zilipokwenda ukapata na matatizo wewe, pengine umepata maradhi, afana Allah wa iyyakum, umepata fakiri kama yeye alivyokuwa fakiri yeye, Allah akupa ibtilaa katika maisha, ukakumbuka ile amali uliyoifanya ya kujitolea lillahi rabbil alamin, ukamuomba ewe Allah, ukamuomba ewe Allah, mimi kuna siku mja wako alikuja katika waja wako akiwa na shida, nikachukua pesa milioni 10 nikampa lillahi rabbil alamin ibtighaa wajhik wa mardatika subhanak, nimkampa lillahi rabbil alamin. Ikiwa nilifanya haya kwa ajili yako wewe Allah, ninakuomba uniondoshee mtihani huu. Ukamuomba kupitia ile amali njema uliyoifanya. Na haya yamethibiti katika sunna. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika Qur'an, alladhina yaquluna rabbana innana amanna, wale ambao wanasema ewe Mola wetu hakika sisi tumeamini, faghfir lana dhunubana, kwa sababu ya imani yetu ya kuamini sisi tusamehe madhambi yetu, waqina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Kwa sababu ya ile imani ndio amal salih waliosimama nayo, imani walioisimama ya wao wakasimama katika kumwamini Allah jalla wa ala, tusamehe sisi madhambi yetu. Na zimekuja aya mfano wa hizi nyingi. Lakini kadhalika kuna kisa kile cha watu watatu wa pangoni ambacho sioni muda wa kukitaja kwa sababu litarefuka sana jambo letu. Lakini kuna watu wa pangoni, watu watatu walioenda katika pango likawafunika jiwe wao, ikawa wanaambiana kwamba hatuwezi kuokoka sisi kutoka katika jiwe hili au katika pango hili isipokuwa kwa kumtajia Allah subhanahu wa ta'ala matendo mema tuliyofanya. Kila mtu amlilie Allah kupitia matendo mema aliyofanya. Akasema wa kwanza alichokifanya katika amali njema, wa pili naye akasema, mpaka watatu. Allah akalitoa lile jiwe, wakaondoka hali ya kuwa wanatembea. Kisa thabita, wamekipokea mashekhe wawili, al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim rahimahumallahu ta'ala. Na القسم الثالث من أقسام التوسل التوسل إلى الله سبحانه وتعالى بدعاء الرجل الصالح، ni kutawassal, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia dua ya mtu mwema ambaye kunatarajiwa kuitikiwa maombi yake, na si kupitia mayiti. Mtu mwema aliye hai ambaye dhahiri yake anaonekana ni mtu amesimama sawa sawa katika jambo la dini yake, anachunga mipaka ya Allah jalla wa ala, kunadhaniwa kheri kwake, ukaenda kumuomba akuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili ni jaiz na limethibiti kisheria, na haya walikuwa wakiyafanya salafu salih, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombee dua kutokana na matatizo waliokuwa nayo, vitu mbalimbali. Imekuja katika sahihi mbili, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, kisa cha bedui mmoja aliyekuja siku ya Ijumaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam yakhutub, akamuelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa amesimama, akamwambia ya Rasulullah, halakatil mawashi wa anqata'atis subul, imeangamia mifugo yetu na njia zimekatika, tuombee kwa Allah jalla wa ala tunyeshelezee mvua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mikono yake miwili, Allahumma sqina, Allahumma sqina, ya Allah tunyeshelezee mvua, ya Allah tunyeshelezee mvua, ya Allah tunyeshelezee mvua. Anas radhiallahu anhu ambaye alipokea hadithi akasema, wallahi tulikuwa hatujaona katika mbingu kiwingu chochote ambacho kilikuwa kimetanda juu ya mbingu, chochote katika kiwingu, lakini wakashangaa mara kiwingu kimetanda na mvua imeanza kunyesha. Ghafla mvua imeanza kunyesha, na anaeleza kwamba hawakuliona tena jua wiki nzima, mvua yanyesha tu, yafululiza tu kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha yule bwana akarudi Ijumaa iliyofuatia, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa na hutubu, akamuelekea akamwambia, ya Rasulullah, kama kawaida yake, ewe mjumbe wa Allah, halakatil amwalu, mali zimeangamia huko, wanqata'atis subulu, na njia zimekatika kwa sababu ya maji mengi, mvua.
Fad'u Allah yumsikuha, muombe Allah subhanahu wa ta'ala aizuie mvua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mikono yake akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala al-akami waljibali wadhirabi wa manabiti shajar. Akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah inyesheleze kando kando mwetu na si juu yetu. E Allah, inyesheleze katika vichuguu huko na majabali, kadhalika na maoteo ya miti huko, katika sehemu za uoto wa miti huku kwetu izuie Allah jalla waala. Mvua ikakatika. Anasema na tukatoka katika msikiti na hali ya kuwa jua lishawaka. Hii inaonyesha kwamba maswahaba na wengineo walikuwa wakienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakitawassal kupitia dua yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kadhalika walifanya hivyo kwa Abbas radhiallahu anhu, ipo katika mvua, ikawa mvua hainyeshi, wakamwambia Abbas radhiallahu anhu kutokana na sharafu aliyokuwa nayo, ili nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni ammi yake, kwamba awaombee dua kwa sababu yeye ni katika ahlul baiti, aombe dua kwa Allah jalla waala. Wakaenda kuomba mvua, na lau kama ingekuwa yafaa kuomba maiti, wangeenda kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mvua zimekatika, sitakuomba wewe mvua zinyeshe. Washajua kwamba huyu kashakufa, hawezi kutuombea tena dua. Wakamwambia Abdullah bin Abbas. Wa hakadha, zimethibiti athari nyingi za salaf katika hili, lakini kadhalika zimethibiti hadithi mbalimbali katika hilo. Kwa hiyo hizi ndio aina tatu za at-tawassul al-mashru', zifahamike hivyo. Kwa hiyo akija mtu akakudanganya akakwambia hapana, kuna nyingine, lete dalili, ushahidi wako ni nini? Hana. Oh, kwani nani kafunga hili? Kwani wapi ilipokatazwa? Tukwambia kwani wapi iliporuhusiwa? Kwa sababu asli katika ibada ni kushangaa na kusimama na kusubiria dalili ije. Kama vile ambavyo huwezi kuswali rakaa tano kwenye swala ya dhuhuri mpaka utupe dalili. Huwezi kuswali rakaa tatu katika swalatul alfajri mpaka uwe na dalili. Utaswali rakaa mbili kama ilivyoamrishwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hizi ndio aina tatu za atawassul almashru'. Ukileta nyingine lete dalili, huna uruhusiwi kuileta. Na ukituambia kwani nani aliyekataza kwenda kuomba kwenye makaburi, tukwambia nani aliyekuruhusu? Kwa sababu wewe unaifanya ndio unatakiwa utupe dalili. Asli ya dini mfanyaji ndio anatakiwa atoe dalili, kama vile ambavyo tunatoa mara kwa mara kuadhini na kukimu siku ya Idi au katika swalatul janaiz, haifai kuadhini wala kukimu. Dalili haijaja katika sheria, hiyo ndio dalili. Anayefanya sasa anatakiwa alete dalili, ni wapi aliporuhusiwa mtu yeyote kuadhini na kukimu siku ya Idi, na sio kututaka sisi dalili kwamba iko wapi dalili ya kukataza kuadhini na kukimu siku ya Idi, sababu hii ni ibada, inataka muongozo. Umetoa wapi katika muongozo wa kisheria? Ama kutawassal, kutaka qurba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia dua za amwat na watu waliokuwa mbali, na kutaka uokovu kwao na kuwaomba wao kukidhia hajati mbalimbali na kuondoshia matatizo na mfano wa hayo. Hii ni katika ashirkul akbar, yatakiwa watu watahadhari jambo hilo linalokutoa mtu katika mila ya Uislamu. Lakini kadhalika mtu anaweza kutawassal kwa kufanya ibadati kwenye makaburi, akaenda kwenye kaburi akaswali kwenye kaburi hilo, hizi katika, au kumuomba Allah kwenye sehemu kama hizo, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kuitakidi kwa utukufu wa pale, pengine mimi namuomba Allah hapa. Haya ni yote yamekatazwa kisheria. Kadhalika miongoni mwa hayo ni kuyajengea makaburi, kuweka makandili, zile taa, piga chokaa katika makaburi. Haya yote yamekatazwa kisheria katika shirkul asghar ambayo yanapingana na ukamilifu wa tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na inaweza kupelekea katika ashirkul akbar wal iyad billah. Pakisema shirkul asghar kwamba shirki ndogo, sio kafikia shirki ndogo haina neno, la, ni katika hii. Ikisema shirkul asghar maana yake ni dhambun min kabairi dhunub, ni dhambi katika madhambi makubwa. Ama Kutawassal kwa Allah kwa cheo cha manabii, kwamba bijahi annabi, bijahi fulan, au manzila zao walizokuwa nazo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni haram, bali ni katika bid'a ambayo imekatazwa kisheria, na ahlul ilmu wameeleza yote haya, kwa sababu ni tawassul, kutafuta qurba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ambayo hakuiwekea sheria Allah jalla wa ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuyafahamu haya kwamba mtu asije akakudanganya akakutoa katika mila sahihi ya Uislamu kwa propaganda na uongo wanaozua baadhi ya watu. Mwisho wa yote namaliza kwamba Yusuf Diwani tunamdai deni letu. Ni wapi salafu waliposema Allahu mawjudun bila makan? Kwa sababu kujibu kote huku lengo hasa ni hapa. Yote haya yalianzia hapa ulipokuja kututukana sisi na kutusema vibaya kwamba sisi ni Mazayuni, Makatoliki, Mayahudi, si watu gani, ukatupa majina mabaya mabaya na unaendelea kutupa sisi. Sababu kubwa ilitokea huko. Ni wapi salafu waliposema Allahu mawjudun bila makan? Ili swali tutakuganda nalo mpaka na mimi nakwambia kwamba nitakung'ang'ania mpaka kieleweke biidhnillah, sitokuachia. Ukizungumza nitazungumza, ukiacha basi na sisi tutaacha biidhnillah, lakini muda wako unazungumza sisi tutakujibu. Nasallallahu bimannihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.